Nyota tajini, vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambapo tunakwenda kuangalia sehemu ya pili ya watoto na malezi yao. Jana tuliangalia jinsi ambavyo inatakiwa kuwalea watoto. Siku hii ya leo tunakwenda tena kuangalia kwa undani zaidi. Huenda kesho pakawa na sehemu ya tatu, huenda na ya nne. Tuendelee kufuatilia vizuri. Kabla ya kuanza somo la leo, tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru maana wewe ndiwe Mungu unayetoa hekima. Wewe ni Mungu ambaye unajua ni kitu gani ambacho kinafaa kwa watoto wako ili waweze kupokea. Basi nakusihi kila mmoja ambaye anatazama popote alipo na anayesikiliza popote alipo, kamguse kwa mkono wako wa neema ili aweze kuelewa, na mwisho wa yote utukufu ukurudie wewe. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tuliona watoto ni zawadi, zawadi ambayo Mungu ametupatia. Tumeona kwamba watoto ni kitu cha thamani. Unawatunza namna gani? Hilo ndilo swali. Leo tunaangalia kanuni tano muhimu za malezi bora. Kanuni tano muhimu za malezi bora. Kanuni ya kwanza, elewa ya kwamba kila mtoto anayezaliwa yuko tofauti. Kila mtoto anayezaliwa ana utofauti wake, yani hawafanani. Ni kosa kubwa sana kufikiri kwamba wote wanafanana. Hapana, wako tofauti. Utofauti huu ni upi ambao tunaongelea hasa? Jambo la kwanza, ujue kuna utofauti katika mahitaji, yani mahitaji yao ni tofauti. B, talanta zinavyokuwa tofauti ndivyo na mahitaji huwa tofauti pia. Kuna mtoto ambaye anazaliwa katika familia ana talanta ya ufundi. Sasa huwezi kuona kwamba tayari anaanza kuwa na tofauti. Hawezi kuhitaji kama mcheza mpira, lazima atahitaji vitu vya kiufundi ufundi. Talanta zinavyokuwa tofauti na mahitaji pia yanakuwa tofauti. Mtoto ni mwimbaji, mtoto anapenda kupiga piano, wewe unamletea jembe. Yaani unachanganya mafaili kabisa. Kama umekuta kwamba ni mwimbaji, mletee kile ambacho unakuta kwamba anakipenda. Watoto wako tofauti kwa namna wanavyojifunza mambo. Yaani hata namna kujifunza ni tofauti. Ni kosa kumlinganisha mtoto na mwingine. Katika makosa ambayo wazazi wanafanya, mtoto anaambiwa, wewe mbona fulani ni rika moja na wewe, yeye anaelewa hesabu haraka. Ni kosa. Usimlinganishe na mwingine. Mbona dada yako yeye anakuzidi Kiingereza? Ni kosa. Usimlinganishe na mwingine. Yaani wako tofauti. Namna ya kujifunza mambo hao watoto wako tofauti, uelewa uko tofauti. Kwa lazima umsome mtoto wako, ujue huyu yuko hivi, niende naye hivi. Sasa natamani kuangalia sasa masuala ya kujifunza kidogo, tutayaona hapo baadaye. Haya. Elewa makundi matatu ya watoto. Haya makundi matatu ni muhimu uyaelewe unapoingia kwenye malezi. Kundi la kwanza tunaliita wakimbiaji. Yaani kuna watoto wapo kwenye kundi la wakimbiaji. Kundi la pili ni watembeaji. Kundi la tatu ni warukaji. Sasa kabla ya kuanza kukemea mtoto wako, chapa viboko, sijui umeanza kumchana na viwembe, wengine maana kuna adhabu za kuchana na viwembe. Finya kwa kutumia shilingi 5. Sijui kama hii kufinywa kwa hiyo staili, shilingi 5 inashikwa na wewe unapakatwa. Finya kabisa. Kabla ya kufika kote huko, mtoto wako yupo kwenye kundi gani kati ya haya makundi matatu? Yeye ni mkimbiaji, ni mtembeaji au ni mrukaji? Tuanze kuangalia moja moja. Wakimbiaji hawa hujifunza kwa uharaka sana. Yaani yeye ni mara moja jambo chap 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 ameelewa. Sasa mtoto wa jirani ni mkimbiaji, wa kwako sio mkimbiaji. Unamlazimisha awe mkimbiaji wa kwako. Tena kwa kumpa mifano, mtoto wa fulani jirani yetu hapo, yeye hesabu ana 90, wewe hesabu una 7. Unakula bure humu ndani. Unamtibua mtoto. Namba 2 ni watembeaji. Hawa hujifunza kwa uthabiti. Ukisikia uthabiti ni uimara vizuri.
Na huonesha ripoti kuwa wanaendelea vizuri. Hawa habari zao utazisikia tu. Si kwamba ana spidi kama yule mkimbiaji, hapana, lakini angalau akijifunza ana tija. Na wengi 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 ni wakimbiaji. Wengi. Umenisikia vizuri? Ila kwa jinsi unavyomhendo anageuka na kuwa mtembeaji. Inategemea mtoto wako unambebaje, angalia unavyombeba. Mwingine alikuwa na uwezo wa kujifunza haraka, lakini jinsi unavyombeba unamshusha, anaanza kuwa mtembeaji. Sio vibaya sana kuwa mtembeaji, kidogo kidogo anajifunza, mtembeaji ni mzuri, lakini kuna warukaji. Warukaji wanajifunza kwa muda. Yaani utafundisha, utarudia. 1 jumlisha 1, 4. Sasa usiwe na haraka, ndivyo alivyo. Rudia tena mwanangu, muonyeshe, angalia kuna hii moja, ehe. Umeona hii moja? Ndio. Tunaichanganya tena na hii moja nyingine. Ehe, umeziona? Ndio. Tukizichukua pamoja zinakuwa ngapi? 2. Ndipo ameanza kuelewa. Hawa ni warukaji. Wanajifunza kwa muda, ila ghafla wanaelewa na huruka. Kwa hiyo usikimbie huyu ukamfanya kuwa mkimbiaji, hapana. Kama mwanao ni mrukaji, nenda naye kidogo kidogo, taratibu taratibu. Usimwongeleshe maneno ya kumkatisha tamaa. Wewe huna akili, wewe unajifunza kidogo mno, ubongo wako sijui ukoje. Yale maneno ambayo unamwambia mtoto yanakaa akilini, unamwathiri. Sasa namna ya uangalizi, naomba hii uiangalie vizuri. Elewa namna ya kuonesha upendo au kujali kutokana na jinsia zao. Yaani wako tofauti kabisa. Mabinti wanahitaji kuangaliwa kwa ukaribu kuliko wavulana. Yaani ni habari ya saikolojia. Kwa hiyo unaweza ukakosea ukatumia nguvu nyingi kwa mvulana wakati ingetakiwa itumike kwa binti. Mvulana ukimchunga sana, kumbuka nimesema sana, sijasema sana. Kuna tofauti ya sana na sana. Mvulana ukimchunga sana kwake anaona humuamini. Wavulana kwa asili wanachohitaji ni kuaminiwa. Kila saa tu unachungulia, kila saa unamchungulia, ameenda huku unachungulia. Mwisho anaanza kusema naona huyu mzee au mama naona haniamini. Inaanza kumshusha. Jana niliwaambia matokeo ya haya mambo unayakuta ukubwani kwenye ndoa. Kwa inafikia kiwango mtu yuko kwenye ndoa yake, kuna vitu hawezi kufanya mpaka aulize ushauri. Ushauri sio mbaya, lakini kuna saa unapitiliza. Mfano, nyumba inaungua, anapigia simu mke wake, mama fulani, nyumba hapa inaungua, unashauri tufanyeje? Sasa wewe ni mtu wa design gani? Hana maamuzi. Shida ni kwamba malezi jinsi alivyokuwa, alikuwa anachungwa mno, haachiwi afanye vitu yeye mwenyewe. Ndio maana ni kosa kubwa mtoto, hasa upande wa wavulana, anajaribu kitu, unamwambia hey, acha. Ile hali ya kujiamini inapungua, inapungua. Nikawaambia jana kuna watu katika ndoa zao, yani anaongea na mke wake, tununue kiwanja, hawezi kufanya maamuzi mpaka ampigie mama yake simu, na mama atakachosema ndio hicho hicho. Shida ilianzia hapo. Wavulana wanachohitaji nimesema ni kuaminiwa. Kanuni ya pili, watoto wote lazima wakosee. Yaani hiyo isikushangaze. Ukaona mtoto wako hakosei, basi kuna matatizo. Huyo atakuwa ni Mungu, yani unaishi na Mungu humo ndani. Lakini kwa kawaida watoto wote lazima wakosee ili wajue kupambana na maisha. Sasa angalia mfano ambao nimekuwekea hapo. Twende vizuri. Huyu ni kipepeo, lakini kabla kuwa kipepeo alianza kuwa hivyo kama buu. Kama nitakuwa nimepata Kiswahili kizuri. Maisha yanaendelea, anaanza kubadilika. Na mbadiliko wake ukiangalia ni kama vile anakauka. Ukitazama haka hapa ka kwanza, kana kwamba kanapendeza, ni kijani kizuri, kinavutia. Yaani ungeulizwa ungetamani kabaki hivi hivi. Lakini kama kangebaki hivi hivi, hakawezi kufikia level ya kuwa kipepeo.
Kwa hiyo ili mtoto wako awe mtu anayejitegemea, kuna hatua lazima apitie. Inakwenda taratibu, rangi inabadilika, kanaanza kukauka, kile cha nje kinakauka kabisa kabisa, unaona kama vile kinakufa vile. Alafu anaanza kujivuta ili atoke nje, ndipo anatoka, unamuona kipepeo huyo ameshikilia hapo, baadaye anakuwa kipepeo halisi. Twende nikuonyeshe kanuni hii muhimu. Kama ukamhurumia kipepeo ukaanza kumtoa akiwa stage hii, anakufa. Ukasema ngoja nivumilie afike stage hii, upasue hapo umtoe, umemuua. Lakini ukasema navumilia, ukimuona anavyokazana kujitoa hapo, ukachukua kijiti ukamtoa kipepeo, umemuua. Vivyo hivyo ukimdekeza sana mtoto, umemuua. Kuna mambo inabidi umwachie ayatende yeye mwenyewe. Ni ubunifu, ndivyo inavyotakiwa. Haya, watoto kwa sehemu kubwa hujifunza kwa vitendo zaidi kuliko maneno. Ndio maana wataalamu siku hizi wengi wa ufundishaji watoto wameshagundua hii siri kisaikolojia. Wao mara nyingi sana wanawafundisha watoto kwa vitendo. Shule ambazo zimefanikiwa sana ni shule ambazo hufundisha kwa vitendo. Kwa hiyo kama akiongea habari ya hesabu, anaanza kuchukua. Hata wewe ulianza kufundishwa darasa la kwanza kwa kutumia maharage, kwa kutumia punje za mahindi. Maana hiyo ndio ambayo inakaa akilini. Maneno mengi kwa mtoto hayajengi, lakini vitendo vinajenga. Mtoto anapokosea, ongea naye na muoneshe kosa lake. Sio kuongea tu, onesha kwa vitendo amekosea wapi. Adhabu iwe ya mwisho endapo njia zote zimeshindikana. Adhabu zikiwa nyingi, mtoto anajichukia na hajipendi. Kuna watu hawajipendi. Tushafanya hiyo assessment mara nyingi sana. Mtu anakuja unampa maswali kama 15 ya kujieleza jinsi alivyo. Yule mtu kila swali ambalo anajibu lina maana. Mojawapo unakuta unamuuliza, je, unavyojiona jinsi ulivyo, bado unafurahia kuwa jinsi ulivyo? Anakuambia hapana. Swali la pili, kama hapana ni kwa nini? Anapoelezea ile kwa nini, unagundua anajichukia. Kwa nini? Alikuwa anakosolewa sana. Habari ya jioni. Sana. Unajua kuna watu ambao hawezi kufanya chochote kwa sababu ya malezi. Akijaribu kufanya kitu, wewe acha hiyo, we acha. Akili sema hivi, kumbe mimi siwezi kufanya chochote duniani. Jana niliwaambia kitu cha msingi ambacho kimezua maswali, nimetumiwa maswali mengi na siku inakuja tutayajibu tu. Jana kuna mmoja ananiambia, mchungaji, mimi sikuelewi kabisa. Ukisema lazima mtoto avunje vyombo, vyombo vyangu vya udongo nimenunua mtoto avunje. Nimemjibu tu kwa kifupi kwamba ni halali mtoto kuvunja vyombo, na kama kwako havunji, hiyo ni habari mbaya. Acha wavunje, ndio sehemu ya ukuaji hiyo. Habari ya adhabu niiseme. Sasa hivi kuna itikadi mbili. Itikadi ya kwanza inasema watoto wasiadhibiwe. Kuna mchungaji mmoja kule nchini Marekani aliwahi kushtakiwa kwa kosa la kumchapa mtoto. Lakini inasemekana, kwenye bracket nimesema inasemekana, kuna baadhi ya Watanzania ambao wana uraia wa Marekani, kule hawaadhibu watoto wao, wanasubiria mpaka wafunge safari waje hapa. Wakija hapa ndio wanawachapa na wanawaambia hapa watu wanachapa. Ila hata hapa pia pamekuja mtindo pia ambao siku hizi unaendelea, sio mbaya na sio mzuri, ya kwamba watoto wasichapwe. Ninakubali na ninakataa kwa sababu hizi. Kuna watu, nianze na sehemu ya kukubali. Kuna walimu wanachapa mpaka wanapitiliza, au ni wa control kabisa. Wewe unachapa mtoto mpaka unavunja kidole, hiyo ni adhabu gani? Hiyo kwa kweli haikubaliki, na sheria ingekuwa kali katika habari hii. Lakini sikia, ukimnyima mtoto kabisa kabisa adhabu, unamharibu. Biblia inasema ujinga umo ndani ya mtoto, lakini fimbo itauondoa. Sasa shida wengine wanatumia hilo fungu kuchapa na kupitiliza. Kuna mafungu ukiyasoma kwa watoto hawataki, ni haya haya nayo ya nukuu haya. Ukitaka mtoto achukie, mnukulie mafungu, viboko viboko viboko. Lakini adhabu inasaidia.
Lakini chunga adhabu isiwe nyingi. Yaani kuna wazazi duniani na Tanzania wapo, na wengine wananisikiliza kabisa, kila kosa ni adhabu na zimehesabiwa kabisa. Ukikosea hapa, fimbo ya kwenye kidole, ukikosea hapa ya kwenye kiganja. Yaani mpaka mtoto anakosa amani, maana anawaza adhabu. Nisikilize, itakusaidia. Baadhi ya watoto ambao wamekuwa wakilala nje, baadhi kwenye bracket, mtoto anaanza kulala nje tu, nakuta anarudi shuleni hataki kwenda, moja kwa moja anaamua kulala kwenye mapagare huko sijui wapi. Wengi walipoulizwa waliogopa kuadhibiwa. Nikirudi watanichapa, ehe, ukaamuaje? Akili namtuma, lala hapa stendi. Mama anaanza kusema mwanangu hajarudi, sijui. Ukimuuliza tuambie ukweli, unaadhibu? Anasema mimi naadhibu kawaida tu. Hiyo kawaida ikoje? Na shida ni hii, kuna watu duniani usije ukawaficha mambo yako. Wa kwanza daktari, eti anakuuliza unaumwa hapa? Ah, kidogo tu. Daktari mwambie ukweli kabisa, usimfiche, mwambie daktari ni ABCD. Ndio maana mara nyingi sana nikiona ofisi ya daktari ambayo kuna watu wanafungua fungua wanaingia ingia, sema hii sio sahihi. Mgonjwa anatakiwa aeleze vitu vyote. Mtu wa pili ambaye usimfiche vitu, mwanasheria. Usije ukajidai hii kesi wamenibambika. Anakuuliza wamekubambika vipi? Eleza ukweli kabisa, mwambie ili ajue namna ya kutetea. Kama inashindikana, kwambie haiwezekani. Watatu ambao usimfiche, mshauri nasaha. Ukimficha atakushauri vibaya. Sasa ukienda pale eleza, mzazi eleza kwamba kiukweli sijui mshauri nasaha, sijui mchungaji, sijui, nisikufiche, nina hasira, nina chapa. Maana usiposema, tukifanya utafiti pale nyumbani kwako, watoto watasema tu. Vitoto havisemagi uongo. Ukiviuliza, hata kama upige biti kabisa, mchungaji akauliza msiseme. Sisi tuna namna ya kujua hata kama havijasema. Utauliza tu maswali. Kati ya baba na mama anayechapa ni nani? Maana ulivipiga mkwala msiseme. Utakuta vinanyamaza. Swali la pili, baba anachapa sana? Utakuta vinaangaliana. Yaani pale nani atoe jibu, maana adhabu inasubiria. Unajua automatic huyu ndiye mchapaji huyu. Ngoja nikuambie, yani haya mambo nyumbani ukiyaelewa utaenda vizuri. Kwa mfano, umefika pale nyumbani kwako, watoto wamekosea, wamevunja glasi. Ukitaka ujue nani amevunja glasi, utawaita wote, niambieni nani amevunja glasi. Utasikia yule mdogo ambaye ndiye dhaifu anatajwa mara nyingi. Huenda kiukweli, huenda ndiye. Lakini ukisikia nani amevunja glasi, wote wamenyamaza, jua aliyevunja ni mkubwa, ndio bosi wao hapo nyumbani hapo. Hawataji. Maana atakayetaja usiku akienda kulala na we haupo, uko chumbani, yule bouncer wa nyumba anafunga, anambia wewe ndio umenitaja leo, adhabu. Sikiliza, ushauri ambao tunautoa kwa wazazi siku zote, usitoe adhabu ukiwa na hasira. Ahirisha kabisa. Adhabu nyingine ambayo ni marufuku usije ukaitoa kwa mtoto, Mungu akusaidie usije ukaitoa kabisa milele. Usimpe mtoto wako adhabu ya kutokula chakula. Najua nimepiga ikulu, maana kuna wahusika na walengwa. Mtoto akikosea tu naambia mnyimeni chakula leo, hali. Ile adhabu ni mbaya, ina athari kisaikolojia, inazalisha katoto jeuri, katakuwa kakorofi kwenye ndoa kuliko unayofikiria wewe. Kwa hiyo ile adhabu usije ukafanya kabisa, acha ale. Hata hivyo inashauriwa siku ya viboko ambayo umeamua kwamba leo imeshindikana na kuchapa, usimchape akiwa na njaa, mpe ale ashibe kabisa. Yaani ujue ameshiba ndio mwambie nina maongezi. Haleluya. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Adhabu nyingi ni mbaya. Kanuni ya tatu, ni kawaida mtoto kuwa na hisia mbaya.
Hii naomba uisikilize vizuri, usije ukaninukuu vibaya. Yaani ni kawaida kabisa mtoto kuwa na hisia mbaya. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo usije ukashangaa. Hisia mbaya ni zipi? Ni kawaida mtoto kuwa na hasira. Ni kawaida kuwa na huzuni. Ni kawaida kukata tamaa. Ni kawaida kwa mtoto kuwa na aibu. Yaani hivyo vitu ni vya kawaida kabisa. Kama mtoto wako hana hivi vitu, ana shida kwenye maumbile. Hujanielewa vizuri. Yaani haoni aibu kukatisha mbele ya watu hivi. Kuna saa haoni aibu. Haoni aibu kwamba hajavaa nguo anapita tu. Huyo mtoto hapa ana nini? Ana shida. Haya ni mambo ya kawaida kabisa. Sasa sikiliza. Mzazi ahakikishe mtoto anakuwa huru kueleza hisia zake. Kuzizuia kwa nguvu italeta madhara baadaye. Sasa mara nyingi watoto wanakuwa ni waoga, kwa hiyo hawezi kueleza. Ni vizuri mtoto awe huru akuambie kabisa, baba, mama, kuna kitu hiki mimi nimechukia, sikipendi. Na akisema sikipendi, usikimbilie kumwambia hii nyumba ya kwako, subiria uwe na mji wako ndio uanze kupanga mambo. Hapana, kaa naye vizuri, mwambie kaa, ukipendi yeye kwa nini, akuambie sababu. Hapo ndipo unaanza kumtengeneza mtoto vizuri, awe na tabia njema. Haleluya. Jifunze kumsikiliza kwa upole ili umsaidie. Usisikilize kwa ukali, ataogopa kueleza. Maana ana mpango wa kueleza kitu kikubwa, ameanza na kidogo, anashangaa umeng'aka, mwisho anasema nikiendelea hapa itakuwaje? Usitumie maneno ya vitisho hata kama unadhani atasaidia. Nimeweka mfano huu. Usiwashe jiko la gesi maana litakuunguza. Hayo ni maneno hasi, usiyatumie. Badala yake sema, napenda utumie jiko la gesi nikiwepo tu, maana si salama mara zote. Hii habari ya kuanza na maneno hasi yanakaa kwenye ubongo, mtoto atakuwa muoga na vitu kama hivyo. Hii inawasaidia watoto baadaye kufanya maamuzi yasiyo na mitazamo hasi, bali yenye usahihi. Mtoto kuwa huru kueleza hisia zake chungu itasaidia hapo baadaye kujua kuwa machungu ni kawaida na yatapita na utaanza maisha tena upya. Nakimbia kidogo. Kati ya sababu zinazozuia watu wengi kufikia ndoto zao ni malezi ya utotoni. Nikupe mfano. Moja, hawana uwezo wa kusahau machungu maana wana msongo. Yaani hakuruhusiwa kueleza hisia zake. Akiwa na uchungu anakufa nao moyoni mpaka anakuwa mtu mkubwa. Hawezi kupiga hatua, maana kila akipiga hatua kuna kitu hakufanya vizuri, ule uchungu umejaa, anakuwa na msongo. Na nikuambie, wengi wanaanza kujificha ndani, hawatoki. Akiona watu anaona kama vile ni aibu aibu. Yaani unashangaa anaishi hivyo, lakini kumbe chanzo ni utotoni. Namba mbili, maamuzi yao yamejengwa na hisia hasi, hivyo wanashindwa kutimiza ndoto zao za maisha. Kila siku akifanya kitu alikuwa anakosolewa, wewe huwezi, wewe uko hivi, wewe sijui umekuwaje. Mwisho mtoto kila anachokifanya anakuwa ni mwoga, yuko hasi hasi tu, ni hasi ni hasi, kila kitu ni hasi, hakuna chanya. Sijui kama nimeongea kwa usahihi, negative na positive. Kuna watu hapa, yani hata kama ukamwambia twende Ilala, wanauza mitumba pale, mtaji huu hapa, nitakununulia mitumba ukauze, anakuambia soko liko wapi? Hasi. Yaani ni waoga, hawafanyi maamuzi magumu, waoga waoga waoga. Mwambie sasa, kuna biashara ya ndizi, kuna Wahindi wanapenda ndizi, yaani ndizi zile za moshi wanazipenda sana, twende tukanunue. Wasiponunua nikija zitaoza. Yaani yuko hasi. Haya mambo yote yanatokea utotoni. Kuna watu ni majasiri mpaka unafurahia. Haleluya, haleluya. Kuna mama mmoja nilimwona kule Kitundu wakati nachunga, alfajiri saa 11 yuko barabarani anakwenda kuchukua mihogo, anauza mihogo banana. Akimaliza jioni utamkuta anauza kuku wa kukaanga. Haleluya. Atakufa maskini huyo? Hamna. Haya, kanuni ya 4 kwa haraka.
Ni kawaida mtoto kuomba kitu hata cha ziada. Usishangae akiomba, hiyo ni kawaida. Hii inakusaidia kujua hitaji la mtoto, na ni muda wako muafaka kujadili naye ajue kuna kupata na kuna kukosa, lakini iwe kwa upendo na kwa hekima. Sio unamwambia tu hapana, sikupi, hapana. Jadiliana na yeye ajue kwa nini umekataa. Naomba ujue hili, mtoto kama hajisikii huru kuomba kitu, kuna hatari ya kuwa mdokozi, na akiingia kwenye ndoa hata kuwa na uhuru wa kusema au kusikiliza mwenzi anapokuwa na mahitaji. Hii nitaisemea hata kama muda wangu utaishia hapo, ili uweze kuponya ndoa za kesho. Kuna watu kwenye ndoa zao hawajui kuomba kitu. Yaani anakihitaji ila amenyamaza. Ukimuuliza, mbona hukumwambia mme wako? Anakuambia nilikuwa nasubiria kama atajua tu. Amekuwa nabii? Yaani haiwezekani. Lakini mtoto ambaye amelelewa kwenye mazingira ambayo ana uhuru wa kwenda kumwambia mama yake, baba yake, nina shida ya biskuti, akiingia kwenye ndoa ana uhuru wa kumwambia mwenzi wake nina shida ya kitu fulani. Lakini pia huyu atakuwa ni mzuri kwenye ndoa kwa sababu mwenzake pia akimwambia nina shida ya jambo, ana uwezo wa kusikiliza na kumwambia ndio au hapana katika lugha nzuri. Lakini mwingine mwenzake anamwambia baba fulani, nina shida ya kanga, amenyamaza kimya. Anarudia tena, nina shida ya kanga. Jibu ni hili, hujui uchumi ni mgumu. Mgogoro uko kwenye malezi. Mungu atusaidie sana. Mungu awabariki sana. Simameni tuombe. Mfalme wa amani, tusaidie. Waliopo katika ndoa wajue kanuni hizi, lakini wanaoingia kwenye ndoa kesho wakaelewe vizuri malezi haya. Tunatamani watoto wako wakuwakilishe duniani. Leta amani katika ndoa, wabariki wanandoa, watoto na vijana. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.